Safi mtazamaji, taarifa za hivi sasa ambazo zinazidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na maandamano ya nane nane ambayo yameweza kuratibiwa kufanya na GEN-Z katika taifa hili la Kenya. Sasa mtazamaji, taarifa ambazo Mheshimiwa Douglas Kanja ambaye ndiye IG mpya polisi katika jiji kuu la Nairobi ameweza kupewa barua na vijana wa GEN-Z kuhusiana na maandamano yao ya kesho ambayo yataweza kung'oa nanga mapema asubuhi ili waweze kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Kulingana na taarifa zimeweza kuthibitisha ya kwamba Douglas Kanja ameweza kuipokea barua hiyo ya vijana wa GEN-Z kuhusiana na maandamano ya amani ambayo imeweza kuratibiwa kufanyika CBD kesho jijini Nairobi. Na mtazamaji, idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kumwomba Mheshimiwa Douglas Kanja asiweze kutumia nguvu kupita kiasi kipindi ambapo atakuwa wakiongoza maandamano haya ya vijana wa GEN-Z, kwani sababu kuu ya Douglas Kanja kupewa taarifa hii ni kwa ajili ya yeye kuweka ulinzi wa kutosha kwa waandamanaji na wasiweze kutumia nguvu kupita kiasi, na endapo polisi wataweza kufanya hivyo, basi maafisa wa KDF huenda kaweza kupewa jukumu hilo la kuweka ulinzi kwa waandamanaji kurudi manyumbani, sawia na jinsi ambavyo tumekuwa tukishuhudia maandamano ya hapo awali, vijana wa GEN-Z kuwa na uhusiano mwema kati yao na maafisa wa KDF.